Na kumekuwa na sherehe na shamra shamra na nderemo katika mji wa Eldoret na viunga vyake kufuatia kutangazwa kwa ushindi wa William Ruto. Emmanuel Igunza yuko mjini humo na hii hapa taarifa yake.
William Samoei. Number of valid votes 7 million.
Kuanzia alfajiri, wakazi wengi wa eneo hili la Eldoret wamekuwa wakifuatilia matukio wakisubiri kujua ni nani atakayekuwa rais wa tano wa taifa hili. Kulikuwa na sitofahamu wakati mmoja ambapo wengi hawakujua uchaguzi utaelekea upande upi, lakini kama unavyoona hivi sasa, baada ya tangazo hilo kwamba William Ruto ndio atakayekuwa rais wa taifa hili, wengi wamejitokeza katika mitaa na wanasherehekea, na tunaarifiwa kwamba sherehe hizi zitaendelea hadi usiku kutwa, wengi wakiwa na maswali wakitaka rais ambaye ataingia madarakani kushughulikia.
Tumefurahi sana hasa sisi mandugu zake wa Kalenjin, we are very much proud. Tumefurahi sana.
Unatarajia nini hasa?
Tunatarajia kuja tusaidie kujenga mabarabara, kutuletea stima, kusaidia vijana juu vijana wengi hawana kazi, na pia kusaidia wamama na wajane na mayatima.
Na tunapenda kuambia naibu wa rais ya kwamba ile mambo ambayo yamefanyiwa in the last 5 years na serikali ya Uhuru Kenyatta na wale jamaa wa handshake, tunapenda kuambia ya kwamba hiyo mambo rais tumewasamehe. Tuende pamoja. Hata wakati wa independence mzee Kenyatta mwenyewe aliwasamea wale wakoloni ambao waliwadhulumu wa Kenya kwa huo muda. Na kwa hivyo naibu wa rais, samea hawa watu, wafanye wakuwe walete karibu na waunganishe Kenya so that we do this economy together na tuweze kwenda mbele kama nchi.
Lakini vile vile kuna wasiwasi kwamba huenda uchaguzi huu wa William Ruto ukapelekwa hadi mahakama ya juu zaidi nchini. Lakini wakazi hapa wana jambo moja ambalo wanataka taifa lishughulikie, na ni kuwaleta Wakenya pamoja kwa sababu ya msimu huu wa uchaguzi ambao umewagawanya Wakenya kwa wengi. Lakini kwa sasa ni sherehe katika eneo hili, wengi wakisherehekea kwamba mmoja wao ameingia katika ikulu. Emmanuel Igunza, BBC, Eldoret.